Viewers, leo nataka nikushirikishe mambo matano ambayo yeyote anayetaka kukua kiuchumi ni lazima ajifunze kutoka kwa watoto wadogo ili akue kiuchumi. Karibu tuangalie ni mambo gani hayo ambayo ili ukue kiuchumi inastahili ujifunze kutoka kwa watoto wadogo. Usisahau kulike, kusubscribe na kutoa comment yako. Jambo la kwanza, watoto wadogo huwa wanaamini. Mpandishe mtoto mdogo sehemu iliyoinuka au kwenye ngazi, alafu mwambie kuwa aruke, unamdaka, ataruka kwa sababu anaamini lile neno ambalo umelisema. Au mwambie mtoto mdogo kuwa jioni nakuletea pipi, ataamini kuwa inapofika jioni utamletea pipi. Lakini mshirikishe mtu mzima fursa, anakwambia kuwa hao jamani matapeli, atakwambia kuwa nani amewahi kuwekeza, atakuhoji maswali mengi sana, kwa sababu watu wazima sio waaminifu, hawaamini sana kama watoto wadogo. Ni laiti tungekuwa tunaamini zile fursa tunazokutana nazo leo, tungekuwa tumefika mbali kiuchumi. Hebu nikuulize, ni fursa zipi ambazo umewahi kuziona ambazo ungekuwa umeamini ukawekeza leo ungekuwa mbali? Au nikuulize swali la pili, watu ambao walishirikishwa fursa pamoja nawe wakaamini wakawekeza, leo wako wapi na wewe uko wapi? Jambo la pili, watoto wadogo ni wadadisi. Mtoto mdogo anauliza maswali mengi sana, na mtu yeyote ambaye amewahi kukaa na watoto wadogo atakiri kuwa ni kweli watoto wadogo wanahoji maswali mengi sana. Lakini mtu mzima anapokutana na fursa, iwe ya biashara, iwe ya kazi, iwe fursa yoyote ile ambayo inaweza ikamuinua kiuchumi, kama ni kwenye gazeti atafungua ukurasa mwingine, kama ni kwenye redio wanajadili kwa mfano ufugaji wa kuku au chochote kile ambacho kinaweza kikaingiza hela, yeye atabadilisha kituo asikilize vituo vinavyopiga muziki. Au kama amekutana na mtu ambaye anajadili fursa ambayo inaweza ikamuingizia faida, ataachana na huyo au ataleta story ambazo hazina msingi wowote ule. Hii inamaanisha nini? Fursa tunazokutana nazo sisi hatuhoji maswali mengi sana. Hatutaki kujua, je, hiyo fursa inawezaje kunifaidisha, inawezaje kunipa kipato, inawezaje kubadilisha maisha yangu. Laiti tungekuwa tunahoji maswali kuhusu fursa tunazokutana nazo kama wanavyofanya watoto wadogo kwa kuhoji maswali mengi, leo tungefika mbali sana kiuchumi. Jambo la tatu, watoto wadogo wanafanya kazi kwa bidii au wana bidii. Muulize mwanabiolojia yoyote yule, atakwambia kuwa watoto wadogo wanahitaji calories nyingi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha wanafanya kazi kubwa au wanafanya kazi kwa bidii, ndio maana wanatumia nguvu nyingi. Tungekuwa na bidii katika kufanya kazi kama walivyo watoto wadogo, leo tungekuwa mbali sana kiuchumi. Hebu nikuulize mwanabiashara au mwanaharakati yeyote yule ambaye unatafuta maisha, leo ungekuwa na bidii katika kile ambacho unakifanya, ungekuwa wapi? Lakini kwa sababu watu wazima ni walegevu, baada ya kula anataka relax kidogo, asikilize muziki kidogo, sio mbaya, lakini tu ungekuwa na bidii katika hicho unachokifanya, leo ungefika wapi kiuchumi? Tungekuwa na bidii kama walivyo navyo watoto wadogo, leo tungekuwa tumefika mbali sana kiuchumi. Jambo la nne, watoto wadogo, ndio maana Waswahili wanasema kuwa mtoto akililia wembe umpe. Walijua nini? Kuwa mtoto mdogo ana sifa ya kuwa mng'ang'anizi. Ndio maana walisema jambo hilo. Kwa sababu gani? Ukimkataza mtoto mdogo kuwa asifanye kitu, atakililia, atakililia mpaka utampa. Hivyo basi sisi tungekuwa na tabia ya kutokata tamaa kama watoto wadogo, leo tungekuwa mbali sana kiuchumi. Angalia mtu anafanya biashara, lakini anapokutana na changamoto kidogo tu anasema mimi sifanyi tena hiyo biashara, nimepoteza hela yangu, imekuwaje imekuwaje. Lakini laiti tungekuwa hatukati tamaa kama watoto wadogo, leo tungekuwa mbali sana kiuchumi. Au awe mwanafunzi awe mtu yeyote yule ambaye hakati tamaa katika kile ambacho anakifanya, anafika mbali kiuchumi. Kwa sababu gani? Unapoweka bidii pale ambapo haukati tamaa, unapiga hatua kwenda mbele. Na jambo la tano na la mwisho, watoto wadogo wanadhubutu. Mkataze mtoto mdogo asifanye kitu fulani, atakinyemelea, atakinyemelea mpaka akifanye.
Hii inamaanisha nini? Tungekuwa tunadhubutu zile fursa ambazo tunakutana nazo kama watoto wadogo, leo tungekuwa mbali. Watu wazima huwa wana mipango mizuri sana, lakini mipango ambayo inaishia kwenye karatasi. Mtu atakwambia ukimuuliza kwa leo mwaka huu nataka nilime matikiti maji, atakwambia nikipata ekari moja nitatoa matikiti maji 20,000, nikiuza kila moja 2,000 mbili nitapata faida kiasi fulani, nikitoa mtaji niliotumia nitakuwa na faida kiasi fulani. Baada ya mipango mizuri hivyo, anafunika daftari, anaweka mbali na maisha yake yanabaki jinsi yalivyokuwa. Tungekuwa tunadhubutu zile fursa ambazo tunakutana nazo kama watoto wadogo walivyo wanadhubutu, leo tungefika mbali sana kiuchumi. Nikusii, hebu jaribu sana kudhubutu zile fursa ambazo unakutana nazo, na ni hakika utakuwa kiuchumi na utafika mbali na maisha yako yataimarika. Asante sana, usisahau kulike, kusubscribe na kutoa comment.